Watatu Simba hatihati kuwavaa Yanga. Mastaa watatu wa Simba wapo katika hatihati ya kuukosa mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga kesho Jumamosi. Timu hizo zitavaana katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA ambao utapigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Katika mchezo huo mshindi atavaana na mshindi kati ya Azam FC na Coastal Union ambazo zenyewe zitacheza nusu fainali ya pili kwenye uwanja wa Shehe Amri Abeid mkoani Arusha kesho kutwa Jumapili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Ijumaa, wachezaji watatu ambao ni Shomari Kapombe, Jonas Mkude na Israel Mwenda ndio wapo katika hatihati ya kutokucheza dabi hiyo. Mtu wa taarifa huyo alisema Kapombe na Mwenda wao wanasumbuliwa na maumivu ya nyama za paja, huku Mkude akisumbuliwa na misuli ambaye hakusafiri, yupo jijini Dar es Salaam akiendelea na matibabu. Aliongeza kuwa kipa Aishi Manula aliyejikata kioo katika vidole viwili amefungua bandeji juzi Jumatano, huku John Bocco akianza mazoezi mepesi ya binafsi. Wote wapo katika asilimia 50/50 kucheza mchezo huo. Na nukuu, Kapombe, Mwenda wao wapo katika hatihati ya kutokucheza mchezo huu wa dabi, lakini Mkude yeye ataukosa kabisa, kwani amebakishwa jijini Dar es Salaam akiendelea na matibabu. Na Manula, Bocco wote hao wapo katika asilimia 50/50 ni baada ya kuanza mazoezi mepesi baada ya kupata nafuu ya majeraha yao walioyapata hivi karibuni, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ali alisema kwamba, na nukuu maneno yake hapa, ngumu kuzungumzia wachezaji watakaokosa mchezo huu wa dabi, tunasubiria taarifa rasmi ya madaktari ndiyo tutoe tamko. Wachezaji wetu wamepata nafuu ya majeraha yao ambayo wameyapata, ambao wanaendelea na matibabu akiwemo Bocco, Manula, Kapombe, Mwenda na Mkude. Yeye hakuwa katika msafara wa timu tuliosafiri nao kuja huko Mwanza, alisema Ahmed Ali.